Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo, nataka nikukaribishe katika ibada hii. Ni heshima ya Mungu ya kwamba amenipatia nafasi nyingine masaa ya usiku wa leo, ili ya kwamba nikapate kukuhudumia kupitia neno lake, nikapate kuinua kiwango chako cha imani, na nikapate kuponya moyo wako na kukuongoza katika wema wa Bwana na kile Bwana alichokusudia masaa ya usiku wa leo. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya rehema na kwa ajili ya fadhili zake. Nashukuru sana kwa ajili ya yale yote ambayo ametenda kufikia sasa. Huyu Mungu ni Ebeneza. Kufikia sasa amekuwa msaada. Kufikia sasa amekuwa mlinzi. Na katika njia yako, nataka kwa nafasi hii ukapate kufungua moyo wako, ukapate kuwa na utayari ili Mungu akapate kukuhudumia kupitia neno lake. Jina yangu ni Reverend Joseph Mutuku. Mimi niko Mombasa, eneo ambalo ni la Changamwe Chaani. Hapo ndipo kanisa la WEG Ministries unapatikana. Na leo nimekuja ili niwe baraka katika maisha yako. Kitabu hiki ambacho ni cha Nehemia, Nehemia 6 mstari wa 15 na 16. Nehemia 6 mstari ni huu ambao ni wa 15 na 16. Biblia inasema hivi: basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaongopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi hiyo iliyotendwa na Mungu wetu. Biblia, masaa ya usiku wa leo, nataka unipatie nafasi ya muda mchache niseme nawe katika ibada hii. Masaa ya nataka niinue moyo wako kupitia neno la Mungu. Ujumbe ambao nimetuma nao katika maisha yako unasema ya kwamba Mungu anaenda kukamilisha. Mungu anaenda kukamilisha. Nataka niwashukuru hawa ambao ninawaona. Ninaona Sami Konza, Mungu akubariki sana. Florence, Mungu akubariki. Hao wengine sijaona nafasi zao mpaka Muma Mutuku ubarikiwe. Bernard ubarikiwe. Nimewaona. Mungu awabariki. Karibuni sana katika ibada ili tuwe na nafasi ya kubarikiwa. Majira haya ni majira ambayo wana Israeli walikuwa wanaongozwa na Nehemia kwa ajili ya kurudisha tena ukuta wa Yerusalemu. Unaposoma kitabu kile ambacho ni cha Nehemia 4, unapata kuona vile ambavyo walianza hii kazi. Unaweza ukaona vile ambavyo mwanzo wa hii kazi ulivyokuwa. Biblia inasema ya kwamba walipoenda walikutana na upinzani ambao ni wa watu ambao walikuwa wanapigana na kile ambacho walikuwa wanafanya. Na Biblia inasema ya kwamba walishika silaha kwa mkono mmoja na kwa mkono mwingine wa pili waliutia kwa kazi kwa ajili ya kutenda kazi. Mimi masaa ambayo ni ya usiku wa leo nimekuja niwe na nafasi ya kusema na maisha yako kwa habari ya hii njia ya imani. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo unahitaji kumuona Mungu katika maisha yako. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo moyo wako unangojea ili Mungu akaonekane na kutenda katika njia yako. Ninajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo ndani ya moyo wako, mengine yameanza katika njia yako, mengine umeyaweka katika misingi ya maombi, mengine umeyaweka katika nafasi ya kumwamini Mungu. Baada ya nafasi ya kipindi cha hiyo mianzo, mambo mengine yanaweza yakawa yana uzito katika njia yako, Na hivyo ndivyo nimekuja nikwambie ya kwamba Bwana anaenda kukamilisha kile ambacho Mungu kimekabidhiwa mikononi mwake na kimewekwa katika msingi wake. Mungu huwa ni mwaminifu sana. Biblia inasema ya kwamba katika hali hii ambayo ilikumba hawa watu wa Mungu waliokuwa wametoka katika nchi, waliokuwa wamechukuliwa watumwa, maandiko anasema ya kwamba walikuja wakaweka juhudi zao zote katika nafasi ambayo ni ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. Na maandiko yanasema ya kwamba mahali ambapo tumesoma katika fungu ambalo ni la 6 mstari wa 15 na 16 ya Nehemia, Biblia inasema ya kwamba wakati huu ndio majira yale ambayo Mungu aliwasaidia, ule ukuta ukawa umekamilika. Na walipoangalia wakaona ya kwamba Mungu amewasaidia. Walipoangalia wakaona ya kwamba ni Mungu aliyewawezesha. Walipoangalia matendo yaliyotendwa wakaona ya kwamba si nguvu zao. Wakaona ya kwamba katika muda huu ambao ni wa siku ambazo zilihesabika, wakaona ya kwamba ukuta ule umekamilika. Mimi nimekuja niongee na maisha yako masaa ya usiku wa leo, nikwambie ya kwamba Bwana anaenda kukamilisha. Bwana anaenda kukamilisha kile unafanya. Bwana anaenda kukamilisha yale ambayo unataka yatimie katika huu mwaka. Bwana anaenda kukamilisha yale ambayo unangojea kutoka kwake. Ningependa nikujulisha ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua mwisho wa jambo hata kabla halijaanza. Maisha yetu na katika njia yetu, mahali ambapo tumefika katika safari yetu kufikia sasa, ni vizuri kuelewa Mungu ni Mungu wa aina gani. Ni vizuri kuelewa Mungu jinsi anavyofanya kazi yake. Ni vizuri kuelewa uweza wake jinsi ambavyo anajitokeza na kutekeleza mausia yake katika mioyo ambayo inamngojea na kumwamini. Ni vizuri kuelewa vile ambavyo hawezi akakuacha katika maisha yako. Ni vizuri kuelewa jinsi ambavyo huyu Mungu ni Mungu ambaye hata katikati ya hali ambazo ni za uzito, hata katikati ya hali ambazo ni za vita, yeye ni Mungu asiyewaacha watu wake. Yeye ni Mungu ambaye hawezi akakupungukia. Yeye ni Mungu ambaye anaenda kusimama na maisha yako. Yeye ni Mungu ambaye anaenda kusimama na njia yako. Yeye ni Mungu ambaye ametangulia mbele yako. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2, maandiko yanasema ametangulia. Nami nimekuja nikwambie ya kwamba huyu Bwana ambaye ametangulia mbele yako anaenda kukamilisha kile ambacho kiko katika mikono yako. Wengine ni mipango kwa ajili ya maisha yenu, wengine ni mipango kwa ajili ya huduma zenu, wengine ni mipango kwa ajili ya safari ya miaka yenu katika huu mwaka. Nimekuja nitangaze leo ya kwamba Jehova anaenda kukamilisha, Elishadai anaenda kukamilisha. Kitabu kile cha Mithali 3 mstari wa 5 inasema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mimi nimekuja niseme na moyo wako majira haya. Najua ya kwamba uko na akili na uwezo ambao ni wa kimwanadamu, lakini moyo wangu nimekuja nikujulishe kile Bwana anahitaji katika maisha yako. Mungu anajua ya kwamba kuna uwezo, kuna potential uko nayo kama mwanadamu, lakini nataka ujue ya kwamba pasipo huyu Mungu katika kile unafanya hakiwezi kikafanikiwa. Pasipo huyu Mungu yale mambo unayangojea hayawezi yakatimia. Pasipo na uwezo wa huyu Mungu, hata yale ambayo unataka na unaendelea kufanya, upinzani ule ambao unaweza ukaibuka katika njia yako, pasipo huyu Mungu hautaweza. Nakumbuka vile ambavyo Musa alisimama akamwambia Mungu ya kwamba kama hautaenenda pamoja nasi, nasi hatutaondoka mahali hapa.
Hapo ambapo ulipo katika hiyo hali ulio nayo, mimi nimekuja nikushawishi katika neno la Bwana ya kwamba usikubali kusonga mbele peke yako, usikubali kufanya hiyo kazi peke yako, usikubali kufanya hata hiyo biashara peke yako. Kubali ya kwamba umuhusishe Mungu katika kila unafanya. Kubali ya kwamba umuhusishe Bwana kwa ajili ya yale ambayo unataka kutimia, yale unataka kuyatimiza katika njia yako, kwa ajili ya kile ambacho umekaa ukingojea. Kubali ya kwamba ungojee ndani ya Yesu Kristo. Heri wanaongojea katika Bwana, kwa maana hawataaibishwa katika matumaini yao. Heri wanaongojea katika Bwana, kwa maana matumaini yao hayataondoshwa. Nimekuja niongee na maisha yenu leo, niwaambie ya kwamba mambo yote yale ambayo unahitaji kutoka kwa huyu Mungu yanaweza yakatimia. Moyo wako unapopata ufunuo, moyo wako unapomtegemea fuli huyu Mungu, moyo wako unapoondoa shaka kwa Bwana. Maandiko yanasema upinzani uliibuka katika njia hii ambayo ilikuwa ni ya kujenga ukuta. Ni nani aliyekuwa na mzigo huu wa kujenga ukuta? Hii ilikuwa ni kazi ya Mungu ambayo ilikuwa inatekelezwa katika wakati huu. Ni Mungu alimzungumzia Nehemia kwa habari ya kurudisha ukuta wa Yerusalemu, na maandiko yanasema ya kwamba wakati ule mambo haya yalipokuwa yameinuliwa, hapo ndipo mambo haya Mungu akawa na nafasi ya kuweka mzigo kwa Nehemia. Na Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ameweka mzigo huu, hapo ndipo Nehemia akaanza kuprosesi njia kwa ajili ya kuanzisha ile kazi. Na maandiko yanasema ya kwamba alipata kibali kwa mfalme na wakaenda wakaanza kujenga ukuta. Mimi nimekuja niongee na moyo wako, nikwambie ya kwamba kutoka kwa Bwana wa mabwana mambo yote yanaenda kukamilika. Kutoka kwa Bwana wa mabwana hakuna jambo ambalo linaenda kukatishwa kabla ya nafasi ya utimilifu wake. Maandiko yanasema ya kwamba walipoanza tu, hapo ndipo upinzani ulianza. Walipokuwa wameanza nafasi hii ambayo ni ya ujenzi, Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo hawa agents walisimama, na maandiko yanasema ya kwamba nia yao ilikuwa ni ya kupuuza kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nia yao ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaonyesha hawa watu ya kwamba hata kile ambacho mnafanya, mbweha wanapopanda juu yake inaenda kuanguka. Yaani ukuta huu ulimaanisha ni security na ulimaanisha kuboresha tena Yerusalemu. Lakini sikia kile adui akitaka kuparalyze njia yako anafanya. Anaanza kukuonyesha ni kana kwamba unafanya kazi ya bure. Anaanza kukuonyesha ni kana kwamba hata kile unafanya hakina nafasi ya manufaa yoyote. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati ule ambao adui alipokuwa ameinuka, hawa watu walielewa wanamtegemea nani. Hawa watu walimjua Mungu wao. Hawa watu walijua ya kwamba Mungu anaweza. Hawa watu walijua ya kwamba Mungu anaenda kuwasaidia. Na maandiko yanasema ya kwamba walitia mioyo yao katika kazi. Nimekuja nikuongeleshe popote pale ulipo, nikwambie ya kwamba weka moyo wako ndani ya Yesu Kristo. Mwamini Mungu kwa ajili ya kila unafanya. Ninajua ya kwamba kinaweza kikawa na changamoto, lakini usiache kumtegemea Bwana, lakini usiache kumwamini Mungu katika maisha yako, lakini usiache kuamini nguvu zake, lakini usiache kuamini uweza wake, lakini usiache kuamini ya kwamba anaweza, lakini usiache kuamini ya kwamba atakushindania, lakini usiache kuamini ya kwamba hawezi akakuacha. Popote pale ambapo unanipokea, nimekuja nikwambie ya kwamba hali inaweza ikawa na uzito katika utendakazi wako, lakini Jehova anaenda kukamilisha kile ambacho alianzisha katika njia yako. Wengine ni katika biashara, Mulidedicate zile biashara mikononi mwa Bwana zilipokuwa zikianza. Wengine ni ndoa zao, ulifanya dedication ya hiyo jamii wakati ule ambao ulikuwa unaianzisha, ama wakati ilipokuwa imeanza, ukaikabidhi mikononi mwa Bwana. Na mambo haya yalipokuwa yamefanyika, hapo ndipo kukaanza kuinuka changamoto, hapo ndipo kukaanza kuinuka hali za kuvunja moyo. Nimekuja nikwambie ya kwamba hali yoyote ambayo ni ya changamoto ni ishara ya kuonyesha Mungu yuko mahali pale, ni ishara ya kuonyesha adui ameghadhabika, ni ishara ya kuonyesha ya kwamba kile unafanya kiko na impact, ni ishara ya kuonyesha ya kwamba kuna mahali ambapo unaelekea. Mimi nimekuja niongee na watu waliookoka, niwaambie ya kwamba majira haya katika maisha yenu, haya ni majira muweke tumaini lenu ndani ya Yesu Kristo. Haya ni majira mumwamini Bwana katika njia zenu. Haya ni majira muamini uwezo wake. Haya ni majira muamini ya kwamba anaweza. Haya ni majira muamini neema yake katika maisha yenu. Haya ni majira muamini ya kwamba yeye anaenda kuwafanikisha katika hatua zenu. Hamutaenda kuaibika katika maisha yenu. Hamutaenda kushindwa katika njia zenu, hata kana kwamba inaweza ikachukua muda. Nimekuja nitangaze ya kwamba kama Mungu yuko ndani ya kila unafanya, Mungu anaenda kukikamilisha. Kama Jehova yuko katika njia yako, anaenda kukamilisha hatua zako, anaenda kukamilisha kile ambacho anafanya katika maisha yako. Nimekuja nikujulisha ya kwamba upinzani siyo njia ya discouragement katika njia yako. Upinzani ni ishara ya kuonyesha ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini kwa hayo yote Mungu anafungua mlango kwa ajili ya kushindania watu wake. Majaribu yanapoinuka, Biblia inasema ya kwamba kuna mlango Mungu huwa anaufungua kwa watu wake kutoka katika hayo majaribu. Mateso siyo ya milele, hali za changamoto siyo za milele. Kile unakiona kinapigana na njia yako sio cha milele, kinaenda kuwa na mwisho. Neno la Mungu peke yake ndilo litadumu milele. Mambo yale mengine yote yanapita, lakini haya ni masaa nimekuja niongee na moyo wako, ili ukaremain intact katika hili neno, ili ukashike hili neno. Kitabu cha Joshua 1 mstari ule wa 8, Biblia inasema ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari maneno yake mchana na usiku. Wanapokuwa mipango ya adui imesimamishwa, usiache kitabu hiki ambacho ni neno la Mungu. Usiache kuamini neno la Bwana katika maisha yako. Usiache kuamini kile Mungu amesema katika njia yako. Usiache kuamini kile amesema atatenda katika maisha yako. Usiache kuamini ya kwamba yeye anaenda kushindania hatua zako. Nimekuja nikuongeleshe leo, nikwambie ya kwamba haya ni masaa moyo wako muamini Bwana. Haya ni masaa moyo wako uamini nguvu zake. Haya ni masaa uwezo wa Bwana ukapate kuonekana katika maisha yako. Haya ni masaa hatima yako ikapate kutimizwa na Bwana. Haya ni masaa nguvu za Jehova zikapate kukamilisha kile ambacho unafanya katika maisha yako. Haya ni masaa neema ya Bwana ikapate kuingilia kati katika maisha yako. Hautakatishwa kabla ya mwisho kupatikana. Hautakatishwa kabla ya kusudi la Bwana kutimia. Hautakatishwa kabla ya kile Bwana alichokusudia kuwa ya kwamba kimetimia katika maisha yako, kabla ya ahadi za Bwana kutimia. Nimekuja nitangaze ya kwamba hautakatishwa. Kuna plani ya Mungu katika kile ambacho unafanya, na nimekuja nikuongelesha nikwambie ya kwamba hii mipango haitakatishwa. Maandiko yanasema waliendelea kuweka juhudi zao wakati ule Mawimbi yanaenda kuinuka. Usiache kuweka moyo wako ndani ya Kristo. Usiache kumwamini Mungu zaidi kwa ajili ya kusonga mbele. Usiache kuamini sauti ya Bwana. Maandiko yanasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Tafakari maneno yake mchana na usiku, na isivyo ndivyo utakavyofanikiwa. Yaani siku zote za maisha yako hakuna yeyote atakayesimama mbele yako kama vile nilivyokuwa siku zilizopita. Yaani Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Usitishwe na chochote katika njia yako, usitishwe na chochote katika maisha yako, usitishwe na chochote katika miaka yako. Adui shetani asikutishe kivyovyote, kwa maana Yesu alimaliza mambo yote pale njia ya msalaba. Nimekuja nikwambia ya kwamba Mungu anaenda kukamilisha, Mungu anaenda kutenda katika maisha yako, Mungu anaenda kutimiza neno lake katika hatua zako. Usitishwe na vile dunia ilivyo kinyume chako. Ninatangaza uwezo wa Bwana ndio unahitajika katika maisha yako. Biblia inasema baada ya siku zile wakaangalia na kuona ya kwamba yaani mambo yote waliomwamini Mungu, yaani Mungu ametenda. Na maandiko yanasema ya kwamba hata maadui zao wale ambao walisimama kwa ajili ya kupigana kinyume chao, Biblia inasema ya kwamba hata wao waliona. Wakati mwingine ni vizuri kupea adui yako nafasi, kwa maana kuna masaa yake ya kupinga na kuna masaa yanakuja ambayo anaenda kuona kile Bwana alikuwa anaendelea kufanya. Wakati ule upinzani unainuka, haimaanishi ya kwamba Mungu amesimamisha kazi yake katika maisha yako. Inamaanisha ya kwamba kuna ghadhabu imeinuka katika ufalme wa giza, kwa maana kuna vitu vinaendelea kupikwa ambavyo vinaimba katika njia yako. Nimekuja nikuongelesha na nikwambie ya kwamba hayo ndiyo masaa ya kuchochea moyo wako kumpenda Mungu. Hayo ndiyo masaa ya kuinua kiwango chako kwa ajili ya kumwamini Bwana. Nimekuja nikwambie ya kwamba hatima yako imo mikononi mwa Bwana. Maandiko yanasema hata maadui zao waliangalia na wakaona ya kwamba eti Bwana ametimiza kile alichokuwa ameanzisha, eti Bwana amekamilisha ile kazi. Na maandiko yanasema ya kwamba wote walipokuwa wameangalia wakawa wameshangaa sana. Yaani wana Israeli wanashangaa kwa vile Bwana amewasaidia. Wanamuinua Bwana wakisema ya kwamba wewe ndiwe Bwana umetusaidia. Na maandiko yanasema ya kwamba hata maadui zao walishangaa. Walishangaa. Ni kwa nini walishangaa? Ni kwa maana haikuwa ni nguvu za Wanaisraeli, haikuwa ni nguvu zao. Wale ambao mnamwamini Mungu, msiache kumwamini Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Kile Mungu anaenda kutenda sio vile maadui zako wanakusudia. Kile Bwana anaenda kutenda sio vile walivyokuwa wamekupangia. Kile Bwana anaenda kutenda sio kama vile ambavyo walielewa. Mungu anaenda kutenda tofauti na walivyokusudia. Mungu anaenda kutenda tofauti na walivyojua. Mungu anaenda kutenda tofauti na vile walivyopanga. Mungu anaenda kutimiza, kwa maana yuko katika kile unafanya. Mungu anaenda kukamilisha. Biblia inasema ya kwamba hao wote, ikawa adui zao wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka. Kumbe wakati mwingine ni vizuri kuzungukwa na maadui, watu wasioamini ya kwamba Mungu wako anaweza, watu ambao wanaona kile unafanya ni bure. Napenda sana vile dunia ilivyo. Hata siku za Nuhu ilikuwa hivyo. Aliwaambia watu, njooni tujenge safina. Watu walimdharau, watu walipuuza, watu waliona ya kwamba kile ambacho anafanya ni kana kwamba ni kazi ya bure. Lakini siku ilifika wakakuja kuona umuhimu wake.
Mimi nataka niwaambie ya kwamba uwezo wa Mungu hauwezi ukazuilika. Nguvu za Mungu hazionekani, lakini hudhihirika katika matendo yake, huonekana katika matendo yake. Mimi nimekuja niwaambie ya kwamba uwezo huu ambao ni wa Mungu unaenda kutimiza mambo fulani yaonekane wazi. Biblia inasema ya kwamba waliotuzunguka wakaongopa, nao wakakata tamaa. Wewe ambao unazidi kumwamini Mungu, usichokeshwe na ufalme ambao ni wa giza. Usikatishwe tamaa na maadui. Biblia inasema ya kwamba kuna majira yao ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni kuchoka kwa kile walichokuwa wanaendelea kufanya. Na hatuoni ya kwamba kama hii kazi imekamilika, na ilipokamilika ndio wanakuja kukata tamaa, inamaanisha ya kwamba waliendelea kupinga na bado ile kazi iliendelea. Waliendelea kuzuilia, waliendelea kuwadhihaki na bado ile kazi iliendelea. Mimi nimekuja nimtie mtu moyo, nimwambie ya kwamba kazi kile Bwana aliyoanzisha katika maisha yako inaenda kukamilisha na Bwana, inaenda kutimizwa na Bwana. Usikubali kuwa discouraged na kile unaona, kwa maana Mungu hawezi akakuacha, kwa maana Mungu hawezi akaacha maisha yako. Nimekuja nikwambie ya kwamba ushindi wako unaenda kudhihirika, baraka zako zinaenda kudhihirika, mamlaka ya mbinguni yanaenda kutimiza mausia ya Bwana katika maisha yako. Mimi nimekuja nikwambie ya kwamba Jehova Bwana anaenda kutimiza na jina lake linaenda kuinuliwa. Hapo ulipo, nataka niombe na wewe katika hizi rehema za Bwana. Biblia inasema ya kwamba walipoangalia hata wao walikata tamaa. Wanakutafuta ukate tamaa, kwa maana wanajua mahali ambapo unaelekea, kwa maana unajua kile wanajua, wameona ishara ya kile kinaenda kutukia katika maisha yako. Na hivyo ndivyo wanatafuta nafasi ya discouragement katika maisha yako. Nimekuja nikwambie ya kwamba usikubali kuwa discouraged. Kwa nini? Ni kwa maana wao ndio wanastahili wakuwe discouraged. Wao ndio wanaenda kukata tamaa, sio wewe. Wao ndio wanaenda kushindwa, sio wewe. Wao ndio wanaenda kuaibika, sio wewe. Wao ndio wanaenda kuona mwisho, lakini sio wewe. Nguvu za Bwana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni neema inayofanywa upya kila siku. Yeye habadilishi. Yeye ni Mungu wakati wowote. Yeye ni nguvu zetu majira yote, na uweza wake unaenda kutimia, mamlaka yake yanaenda kufanya kazi. Hapo ulipo, nataka muamini Mungu, niombe na wewe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme. Ninakuinua kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninaachilia neema yako hii katika maisha yake masaa ambayo ni ya usiku wa leo. Uweza wako na rehema zako. Watu hawa kuna vitu wanafanya katika maisha yao, na vingine maadui wameinuka kuwadhihaki na kuwavunja moyo. Umenituma leo na neno lako nimeliachilia katika mioyo yao na maisha yao. Hawa wote ninaachilia hii neema kwao, ya kwamba kutoka leo anga ya maisha ya kila mmoja ifunikwe na rehema zako, ifunikwe na faraja lako, ifunikwe na nguvu zako, ifunikwe na utukufu wako, ifunikwe na nguvu zako. Na kutoka leo uweza wako Bwana uangazie watu hawa, njia zao wakuone, mkono wako uwe hodari kwao. Kutoka leo mahali ambapo walikuwa wamekuwa discouraged, kutoka leo wapokee nguvu mpya na maadui zao waanze kuishiwa na nguvu. Kutoka leo uwezo wako Bwana uonekane. Ninawatenganisha na aibu, nawatenganisha na kila anga za kuwa discourage, na ninaachilia neema yako. Wainua hawa walio chini, ponya hawa wagonjwa, hawa waliofika mwisho anzisha tena katika maisha yao, hawa walioona giza kuwa nuru kwao.
Na kutoka leo anga ya maisha ya kila mmoja, Bwana Yesu ukatawale na Bwana ukatende mema. Uinuliwe mtakatifu, kwa maana ni mfalme. Bariki anga ya hii jamii, bariki huyu aliye mgonjwa na umponye. Neema hii yako ingie katika maisha yake, hapo alipo na mnyanyua na mtoa katika kifungo cha magonjwa. Na kutoka saa hii ninaachilia uzima. Hawa watu wanaenda kufika katika hatima yao. Discouragement zote za mashetani na maadui ninawaondolea, na ninanena ushindi na uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba, amen. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya jinsi ambavyo ametuwezesha na kwa ajili ya kuchukua muda wako na kuungana pamoja nami katika ibada hii. Natumai ya kwamba umebarikiwa. Natumai ya kwamba Mungu amekusaidia. Natumai ya kwamba mkono wa Bwana umekuwa hodari katika maisha yako na Mungu amekutenda mema. Masaa ambayo tuko nayo ya usiku wa leo, mimi nanena baraka kwako, nanena kuinuliwa kwako, nanena kufanikiwa. Hautashindwa katika kile unafanya. Biblia inasema hatimaye wakaona maadui, wakaona ile kazi ambayo Wanaisraeli ilitendeka kwao, na wakatambua ya kwamba Mungu wao, wakamheshimu na kumwogopa. Hata kama hawatakuogopa, Mungu wako anaenda kufanya wakuogope kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe, muone Mungu, uwe na wiki ya baraka. Tukutane tena katika ibada ya Jumapili inayokuja. Kesho pia nina ibada ya ukombozi hapa kanisani kutoka masaa ya saa 11 ya jioni. Ibada hiyo hivi karibuni inaenda kuwa ni ibada ambayo inaanza masaa ya saa 4 ya asubuhi, kwa maana frequency ya mbinguni inaenda kuachilia neema ya ajabu katika huu mwaka, na hii itasababisha kuwa na nafasi ya healing pool katika hiyo nduma ambayo watu wataitafuta, kwa maana kuna watu wako na vifungo na shida katika maisha yao. Mungu akapate kuwatenda mema na Mungu akapate kuwainua. Hapo ulipo muone Mungu na Mungu afanikishe njia zako. Barikiwe na umuone Mungu. Tukutane tena katika ibada ya Jumapili masaa yale ya saa 4 ambayo ni saa 4 ya asubuhi, na pia ibada ya Wednesday inayokuja saa 2 ya usiku mpaka saa 3. Barikiwa sana, uwe na usiku wa baraka, umuone Mungu. Bwana akamilishe kile ambacho anaendelea kufanya katika maisha yako. Bye bye.